Okay, habari. Frank Wihanji hapa. So leo nataka tujifunze kidogo kuhusiana na historia ya aliyekuwa rais wa Marekani, rais wa 44, namwongelea Barack Hussein Obama, miongoni mwa marais maarufu sana duniani kuwahi kutokea. Katika historia kuna mambo muhimu ya huyu jamaa. Jambo la kwanza, Barack Hussein Obama ni rais wa kwanza, amekuwa kwenye historia rais wa kwanza kutawala Marekani mwenye asili ya watu weusi, ambapo alihusishwa na taifa la Kenya kipindi hicho, Jaluo wakisifia kwamba ni mtu wao na mambo kama hayo, lakini kwenye historia ndio hivyo ameingia, alitawala Marekani mwaka 2008. Jambo lingine kuhusiana na Barack Hussein Obama, aliongoza chuo cha Harvard Law Review kipindi akiwa ni mwanachuo, alikuwa kama rais pale, na pia alikuwa ni rais wa kwanza mwenye asili ya watu weusi kuongoza Harvard Law Review. Kwa aliingia kwenye historia pia. Na jambo lingine kuhusiana na Barack Hussein Obama ni rais wa pekee kutawala Marekani kutokea visiwa vya Honolulu, Hawaii, kama historia inavyotuelezea. Tumezoea kuona marais wengi wa Marekani kama kina Trump, wakina George Bush wakiwa wanatokea majiji kama New York, lakini tofauti na Barack Hussein Obama, yeye alitokea visiwani huko Honolulu, Hawaii. Kwa hivyo amefanya kuingia katika historia. Lakini jambo lingine kuhusiana na Barack Hussein Obama pia ni miongoni mwa marais waliotawala Marekani wakiwa na umri mdogo. Tunaona kuna historia inatuonyesha kuna rais kama Theodore Roosevelt ambaye alitawala akiwa na miaka 42. Tunaona rais kama John F. Kennedy ambaye alitawala akiwa na miaka 43. Pia tunakuja kumuona rais kama Bill Clinton ambaye alitawala akiwa na miaka 46. Pia kuna rais kama Alvin Grant ambaye alitawala akiwa na miaka 46 pia, na ambaye Obama mwisho akaja kutawala akiwa na miaka 47. Baada ya hapo tunaona wakina Biden walikuwa ni wazee, wakina Trump umri kidogo ulikuwa umeenda, lakini Obama alikuwa ni miongoni mwa marais hao. Mwingine ni miongoni mwa marais ambao pia wanaandikia mkono wa kushoto, left handed person, ambapo historia inatuonyesha ukiachana na Barack Obama kuandikia mkono wa kushoto, tunamuona rais kama George Walker Bush, tunakuja kumuona rais kama Bill Clinton, lakini pia tunakuja kumuona rais kama Harry Truman, ni miongoni mwa hao marais ambao wanaandikia